Halo,
Halo.
habari? Mbona mpigie simu mume wangu sijui kama na mwanamke?
Sule.
Yeah. Haya mapenzi mbona sielewi, nampenda mimi, yeye hanipendi, amekuwa mkuki mchungu kwangu, ameuchoma moyo wangu, ni maumivu, ni maumivu, ni maumivu,
Kwani mimi na mapungufu gani?
ni maumivu.
Kwa nini siwezi kupata mwanaume anayenipenda na ninayempenda?
Yeah. Haya mapenzi mbona sielewi, nampenda mimi, yeye hanipendi, amekuwa mkuki mchungu kwangu, ameuchoma moyo wangu, ni maumivu, ni maumivu, ni maumivu, ni maumivu, ni maumivu, ni maumivu.
Mambo.
Poa, karibu.
Asante, vipi? Uko poa kabisa? Oh. Sijui una muda leo. Kuna sehemu nilitaka unisindikize.
Ah, sawa.
Ni mida ya jioni jioni hivi. Nataka tutoke kidogo.
Ah, haina shida.
Mhm. Haya, poa.
Da.
Baadaye.
Karibu.
Wewe vipi?
Yuko wapi mwanamke?
Kwani una shida gani Delila?
Wapi huyo mwanamke? Nyumbani hayupo. Yuko wapi mwana yako? Anapokea simu zangu yeye kama nani? Kama nani anapokea simu zangu?
Hem, tulia basi Delila, hamna mtu hapa.
Hamna mtu vipi? Je, nimekuja hapa unanikataza nisiingie, ni kumbe upo na malaya wako.
Hapana Delila, haiko hivyo.
Haiko hivyo vipi? Unataka nikupendeje wewe mwanaume?
Kila kitu unachotaka mimi ninakupa.
Alafu nisikize, usinifokee. Sawa? Mimi sifokeagi na mtoto wa kike, nitakubaloza makofi sasa hivi. Mimi sikufuata wewe, wewe ndio umenifuata mimi.
Hata kama mimi ndo nilikufuata Sule, sio haki kunifanyia vitu kama hivi. Kumbuka mimi nakupenda, nimeachana na Benli kwa ajili yako.
Kwani nilikuomba uachane naye? Si alikuwa ni maamuzi yako au?
Yeah. Haya mapenzi mbona sielewi, nampenda mimi, yeye hanipendi, amekuwa mkuki mchungu kwangu, ameuchoma moyo wangu, ni maumivu, ni maumivu, ni maumivu, ni maumivu, ni maumivu.
Sikia Delila. Hem, tumwache shetani apite. Kuna muda mimi mwenyewe sipendi kukuona ukilia pia. Hem, tufanye aishe basi mami.
Nakupenda sana Sule.
Yeah. Haya mapenzi mbona sielewi,
Beni, hii sehemu unaionaje?
Ni nzuri.
Nimekuleta hapa, kuna kitu nataka nikushirikishe. Nashindwa sijui hata nianzie wapi. Nataka nikushirikishe kuhusiana na maisha yangu ya mahusiano. Lile tukio uliloliona siku ile kwamba kumfukuza yule mwanaume, amenifanyia vitu vingi sana. Yaani vitu vingi vya kunidhalilisha. Alikuwa ni msaliti. Yaani ni mwanaume ambaye hajiheshimu. Na pia haniheshimu mimi pia. Sijui kama na watu wengine wanaishi maisha kama yangu au ni mimi tu ndo nayapitia niliyoyapitia. Yaani kuna muda mpaka nahisi sijui nilimkosea nini Mungu. Ila nashukuru Mungu. Ulitokea kama bahati ukaniokoa. Maana isingekuwa wewe, sidhani kama ningekuwa na hii amani ambayo ninayo sasa hivi. Beni, unajua nini? Yaani juu ya yote ambayo nimeyapitia, nilikuwa nahisi ni mimi peke yangu ambaye nayapitia hayo na ni mimi peke yangu ambaye naumia, yani hamna mtu ambaye anaumia kama mimi. Ila kwa huu muda ambao nimekaa hapa nyumbani, nahisi hata wewe kuna vitu ambavyo unavipitia na ni vigumu kuliko vya kwangu mimi ambavyo unavipitia. Kwa hiyo niliona kidogo tutoke leo, huenda tubadilishane mawazo kidogo. Hebu niambie, siku ile kilitokea nini wewe na mpenzi wako?
Kwanza niseme pole kwa situation ambayo umekutana nayo. Unajua kuna watu tumeumbiwa mioyo ambayo kila siku inalia tu, lakini sometimes tunajitahidi tu kuonyesha kwenye macho ya watu kwamba hakuna kitu kinachoendelea kinachoumiza mioyo yetu, Kweli tuliumbiwa kupenda, lakini mimi nimeshakuwa mjinga, maana uso upendo tena. Yule mwanamke ni mpenzi wangu.
Una muda gani naye? Yaani kwenye mahusiano mna muda gani?
Tuna muda mrefu. Tuna muda mrefu. Lakini mara nyingi amekuwa akitumia udhaifu wangu wa kumpenda kwa kama ndo fimbo. Ile siku ulimuona amekuja pale ni kama siku moja nyuma au siku mbili, nilitaka kumvalisha pete ya uchumba, ila akanikataa.
Kakukataa?
Tena kwenye hadhira ya watu. Hakujali marafiki zangu, hakujali watu waliokuwa wamenizunguka pale. Nampenda sana yule mwanamke. Sijui kama naweza kuachana naye.
Unaweza?
Sijui. Okay. Tajaribu.
Haya mapenzi mbona sielewi, nampenda mimi, yeye hanipendi. Amekuwa mkuki mchungu kwangu, ameuchoma moyo wangu. Ni maumivu, ni maumivu, ni maumivu. Ni maumivu, ni maumivu.
Karibu.
Asante. Hapa ndo kwako.
Hapa ndo maskani, si unajua? Tuna mambo mengi. Karibu kae basi.
Sawa, asante.
Tumalize shapu hapo.
Unajua mimi sijawahi.
Jawai. Serious hujawahi?
Walai tena, yani sijawahi kufanya. Nani napenda kweli lakini mimi muoga.
Tasikia au sijali. Mimi ndo kiungo kati pale, wewe niachie shughuli nitamaliza nayo mwenyewe au sio?
Kwa unaingiza kichwa tu.
Kidogo kidogo tu. Sawa.
Haya, usiwe muongo lakini.
Eh?
Usiwe muongo.
Wewe usijali. Sawa.
Unachukua nini?
Sinachukua kondomu au?
Ha? Kondomu. Mimi hizo zinanichubua.
Yeah. Haya mapenzi mbona sielewi, nampenda mimi, yeye hanipendi. Amekuwa mkuki mchungu